Thomas. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Wale ambao tunapitia pitia maandiko matakatifu, mmoja kati ya wale 12 aliowachagua Yesu alikuwa nani? Sasa akina Thomas bwana, akina Thomas ni watu wa pekee sana. Inawezekana mgihatugamba nguzina lisa n'umuntu, sio? Inawezekana huyu Thomas kwa kweli kabla hajawa Thomas, lakini alikuwa Thomas tangu kuzaliwa. Inawezekana alikuwa mbabe mbabe, sio eh? Basi tuko tusiende sana, lakini kwa kweli huyo Thomas inawezekana kwamba siku ile ambapo wanasema kwamba alipata utakatifu zaidi alipokuwa amekanusha habari za Yesu kwamba amefufuka. Mimi nisipoona alama kadhaa sitakubali. Huyo ndiye Thomas. Ndugu zangu, sasa tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Ni kwamba ni kila mmoja ana historia yake. Mimi naposema haya, ndugu zangu, niliongea kweli na katekista mwenzangu pale Kasumu Jeremoni, akaniambia kweli huyu ni Thomas. Kwa hiyo na mimi nikafurahi, napenda kuunganisha hizi furaha zangu na wana Ubumwe na familia kwa ujumla kwamba kwa kweli Mungu ana makusudi yake. Kwamba sasa katika hili tunajua kabisa kwamba tufanyeje, lakini kubwa ni kumwombea roho ya marehemu ipumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Asante.
Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, huyu ni katekista Gabriel Aloyce ambaye alikuwa akijaribu kuelezea namna ambavyo katika imani unapaswa kujifunza nini. Amejaribu kutujuza kidogo namna ambavyo mzee marehemu alivyobatizwa katika uzee wake wa hatari, kifo cha hatari, katika ugonjwa wa hatari, abatizwa ubatizo wa hatari, akabatizwa jina la Thomas na kueleza kitu. Unaweza kujifunza kitu hapo kwamba nini maana ya jina Thomas ambalo linaendana na watu wa Kigoma. Wanaitwa ni wabishi, lakini kumbe sio wabishi, ni watafiti. Wanataka waamini wakiwa wameona. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe. Naitwa Vitus Chaniko, bye.